Na mtazamaji wa Ayo TV, ile safari yetu imefika maeneo ya Soga, na unavyotazama baadhi ya watu masanii pamoja na ambao walikuwa kwenye treni wameshuka kwa ajili ya kutazama ujenzi, ikiwa ni sehemu ya ziara ya kutazama nini kinaendelea kwenye ujenzi wa reli mpya ambayo inafahamika kama standard gauge. Na kama unavyoona, mkuu wa mkoa bado yuko na sisi, waandishi wako hapa, lakini pia liko jambo ambalo linazungumzwa hapa kabla tujaendelea na safari. Lengo ni kufika Morogoro kuona namna gani hii project inaweza ikafika mpaka kule, na mpaka Novemba tumeambiwa itakuwa rasmi ishakamilika, ikiwa tayari ishatengewa fedha ambao ni trilioni 2.7, yani kama trilioni 2 hivi na nukta 7. Na lakini pia mambo mengine mengi ambayo tutakuletea utayafahamu zaidi, ikiwemo kuzungumza na baadhi ya wasanii ambao watafunguka, exclusive zao zitakuwa kibao kuhusiana na namna ambavyo wameona hii, wanajisikiaje na mengineo mengi, na kipi wataenda kuwaambia Watanzania, kwa sababu wao wamekuja kama wawakilishi. Nyuma ya kamera anaitwa Lon Ken Raja Raizo, mimi naitwa Vido Vidoxi. Karibu sana utazame huu ujenzi ambao umefika mpaka hapa Soga, lakini pia tusikie maneno mawili matatu kutoka kwa mkuu wa mkoa na baadhi ya viongozi ambao wana
Lakini kwa ujumla ujenzi wa reli unatakiwa uchukue miezi 30 na mpaka sasa tunapozungumza tumebakiza miezi 10 tu ili kuweza kuanza testing, yani testing na commissioning, majaribio ya njia. Kwa hiyo kuna trains za kuwa zinapita hapa, na tunapozungumza hapo kuna hatua mbalimbali za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya kununua treni ambayo tutatumia hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla ujenzi wa standard gauge una hatua mbalimbali. Kwanza, katika kimkataba ujenzi huu ni wa kusanifu na kujenga, yani kudesign na kubuild au kudesign na construction. Kwa hiyo mkandarasi ana design kwa maana ya kutafuta alignment ipite wapi. Ukiangalia tulikotoka Dar es Salaam, kuna sehemu reli ambayo tunatumia kwa ajili ya kusafiria zinakaribiana na hii. Kwa mfano ukiangalia hapa sehemu hii pamekaribiana, lakini kuna sehemu zingine inaenda karibu kilomita 1 au 2. Hiyo ni kwa sababu ya mwendo wa treni ambayo tunajenga itakuwa ni kilomita 160 kwa saa, na ndio maana haiwezi kuwa na kona nyingi, inakuwa imenyoka. Na hiyo ndio maana kwamba kuna wakati unaweza kukuta treni yetu tunayotumia inakuwa mbali kidogo. Na maana yake ni nini? Watu wataweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kwa saa 1 na robo na dakika 25. Kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma watatumia kama saa 3. Kwa maana nyingine ni kwamba kwa siku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza ukaenda mara 8, yani ukaenda ukarudi ukaenda ukarudi mara 8 kwa siku ndani ya masaa 24. Utofauti wa reli ile na hii ya standard gauge ni nini? Ile kule inaitwa meter gauge. Meter gauge maana yake upana wake ni mita 1. Sasa ukiangalia treni iliyo hapa hapa ni pana kidogo, ina mita 1.435. Kama ni mita 1.5 inakaribiana. Kwa maana yake inakuwa more stable, inaweza kaenda kwa mwendo mkali zaidi. Lakini vile vile kwa upana ule maana yake inakuwa ni stable zaidi, hamwezi kusikia kama mnavyoona kuna sehemu tukipita mnasikia inapiga kelele treni. Hii haiwezi kutokea kitu kama unaweza kuweka chai yako kwenye, kama uko kwenye restaurant na chai isimwagike. Mmeona kwamba kila kituo tunapofika tunasimama mpaka tuambiwe tena kwamba kituo kinachofuatia hakuna treni, ndio inaachiwa kupita. Kwa treni yetu hii hapa tunayojenga hakitakuwepo hicho kitu. Ukiondoka kule umeondoka. Tunaweza tukatumia, kuna kitu kinaitwa blocks, yaani kwamba treni zinaweza zikafuatana zikaachiana labda kilomita 5 5. Na hiyo treni ikishazidisha kilomita 5 5, hizo kilomita 5 kutoka nyingine inapunguza yenyewe automatic. Lakini vile vile mjue kwamba mtu atakayekuwa anaongoza treni atakuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu aliyekuwa Dar es Salaam, treni ikiwa hapa tulipo hapa, anaweza akaisimamisha, anaweza akaiona akiwa Dar es Salaam, na kama kuna jambo lolote anataka kumuelekeza driver, anaweza akamuelekeza. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba treni hii itakuwa na usalama zaidi. Treni kwa maana ya kwamba kwa Afrika ambayo inaenda kilomita 160 kwa saa, ambayo iko mix kwa maana kuna mizigo na abiria, ndio treni pekee. Najua kwa South Africa wana treni inaenda kilomita 200 kwa saa. Kuna nyingine nafikiri ni Morocco wanamalizia, na kuna nyingine imefunguliwa hivi karibuni Senegal, lakini hizo ni unakuta ni treni fupi fupi za kilomita 30, 50, 100. Lakini kwa maana ya treni ya kilomita 720 kwa Afrika sisi tuko hapo juu. Lakini kikubwa zaidi, tofauti kubwa, tunajenga kwa fedha zetu. Nchi nyingi wanajenga kwa kutumia fedha za kukopa huko. Sisi tunajenga kwa pesa ya kwetu ndani.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo lingine nilizungumzia kuhusu spidi. Treni nyingi za Afrika ambazo mnaziona, hizo spidi ni 120 kuanzia 80 mpaka 120. Kwa treni nyingi zinaishia 120. 160 ni treni yetu pekee.